Wasimamizi wa hoteli za kaunti ya Kakamega wameweka wazi kuwa wako tayari kwa wageni watakaokuja katika kaunti hiyo Agosti mwaka huu katika shirikisho la shule za sekondari za Afrika Mashariki. Akizungumza katika uwanja wa Golf Hotel wakiweka mikakati ya kuwakaribisha wageni hao, mwenyekiti wa wasimamizi wa hoteli katika gatuzi la Kakamega katika mkoa wa Magharibi, akiwa mwenyekiti wa wasimamizi wa hoteli katika taifa zima la Kenya, Kasisi William Ouya, amesema kuwa kaunti ya Kakamega imejipanga kuwakaribisha wageni hao. Ouya amewarai wasimamizi wenzake wa hoteli kutoka eneo hilo, serikali ya kaunti, walimu na wakufunzi wajipange vilivyo.
Kwa majina naitwa Reverend William Elisha Ouya, mwenyekiti wa wanahotelia gatuzi letu la Kakamega na mkoa wetu wa Magharibi. Mimi pia ndio mwenyekiti ya wanahotelia nchi mzima in the Chamber of Commerce and Industry. Asubuhi ya leo niko na furaha kutangazia wana Kakamega, wana Magharibi, mwezi wa 8 njia zote zitakuwa zinaelekea hapa Kakamega. Tumepewa nafasi ya kuwa the host of 2025 this year of the East African Federation of Secondary Schools Association. Secondary schools, sports men and women, the entire region of East Africa watakuwa wanakuja hapa Kakamega. Tumeambiwa tuanze kujiandaa. Nataka nichukue nafasi in advance kushukuru the organizers kutupea hii nafasi, na kwa niaba ya wanahotelia wenye watapatia nafasi ya kukula na kulala wale wageni wetu, nawaambia tuko na hoteli za kutosha, tuko na other facilities zina host wageni wetu, a number of home stays. Tumeambiwa hata wanafunzi wanamchezo watataka walale mashule. Vile mnajua Kakamega is one of the places yenye iko na shule kubwa na mingi yenye itaweza kuhost wenzetu. Najua kila wakati tukitangaziwa vitu mzuri zinakuja kwa mkoa ama kwa gatuzi letu, kuna wengine pia wanaanza kuja na mbinu za kukuja kwa vikundi kudiscuss ndio tuweze kupata hii nafasi. Nataka niwaelezee tuko tayari.
Ouya anasema kuwa nyumba za kulala zipo za kutosha, sehemu za kujivinjari na hata vyakula ainati, bila kusahau vyombo vya dola ili kuimarisha usalama.
Kama ni nyumba za kulala, we have enough. Kama ni chakula, tuko na vyakula tofauti tofauti, vyakula za kienyeji, continental food and various foods zenye wageni wetu watataka. Kama ni security kwa wanahotelia, the directors, the managers and the staff, we be given an opportunity. Let's start preparing.
Mafunzo rasmi yatatolewa kwa kamati kuu ili kuhakikisha kuwa wanatoa huduma bora.
Pia nimeongea na institutions zenye zinafunza our staff, Kenya Utalii College and the colleges around. They have put in place on how we can be able to sharpen our staff. Kuanzia tarehe 22 mpaka early May kutakuwa na refresher courses za Kenya Utalii College kule Eldoret. After that tutakuwa na ingine kule Mombasa. I want to call upon various facilities to make sure that they take advantage of that. Naendelea kuongea na pia na county government to make also other arrangements on how we can be able to train our hotel staffs.
Lakini iwapo maji yatazidi unga,
Wageni wakija wakiwa wengi, our neighboring county Vihiga, Bungoma and Kisumu, we are the same people will be able to host our guests.
tofauti na hapo awali.
Miaka zenye zilipita tumekuwa na changamoto ya Host such a number of people. A good example is the year 2019. Tulikuwa na devolution conference, watu walikuja hapa wengi. Tulijaribu to host them, lakini kuna wengine walienda Kisumu na area zingine because hatukuwa na hoteli za kutosha. Lakini nataka kuwatangazia the year 2025 tumekuwa na hoteli mingi za kifahari tumejenga, hata zile zenye zilikuanga in place, kuna zile zime expand.
Baadhi ya hoteli ambazo ziko tayari kukaribisha wageni hao ni pamoja na Golf Hotel iliyoko mjini Kakamega, Amanda Resort iliyoko Joyland, Splendor Guest House na zinginezo. Meneja mkuu wa Amanda Resort Sarah Gesare anasema kaunti ya Kakamega ina uwezo wa kuwa mwenyeji wa wageni wote watakaokuja mwezi huo wa Agosti bila upungufu.
My name is Sarah Gesare. I'm the General Manager, Amanda Resort in Kakamega. And I'm so happy because of the plans that we are making towards the event that is coming, as the chair has indicated. I just want to indicate that Kakamega has the capacity to host that number of guests in the county. This time they don't have to spill over to the neighboring counties. Like for example, Amanda Resort, which is a new hotel in the county, is able to host a bed capacity of up to around 120 people and a room capacity of 65 people, amongst other new facilities that have come to the county. So we are ready.
Mimi naitwa Canon Peter Mudi. Mimi ni hotelia hapa Kakamega, Splendor Guest House. Lakini zaidi ya hapo kwamba sisi ni timu ambayo imeanza kufanya mikakati ya kuhost wageni vile mwenyekiti wetu amesema. Besides even hotels, kuna zile B&B.
Jina yangu naitwa Sylvester Sokanya. Mimi ndio treasurer wa Kakamega Forest Tourism Group, na nataka kuwahimiza wale ambao hawajajiunga pamoja na sisi ya kwamba kuna nafasi ya kujiandikisha ili uwe mwanachama, na hii chama itakusaidia.
Michael Sifuna, Pendo TV, kaunti ya Kakamega.